Nilikuwa najaribu kutembelea baadhi ya posti kadhaa ambazo mastaa wameweza kuziweka wakimwandikia Costa Tich rest in peace. Tunafahamu Costa Tich ni msanii ambaye anafanya vizuri sana South Africa. Amefariki dunia jukwaani akiwa anafanya show, na show hiyo ilikuwa inafanyika South Africa, Johannesburg, na moja kati ya sababu zilizotajwa ni kwamba alidondoka jukwani na kufariki dunia. Sasa mastaa ambao wamempa pole na wameweza kushangazwa na kuumizwa na kifo cha Costa Tich akiwemo Diamond Platnumz. Tunafahamu kama mnakumbuka mwaka jana Costa Tich amefunga safari sana kuja Tanzania, lakini pia Diamond alikwenda kufanya kazi ambayo imetoka mwaka 2022 mwishoni. Diamond na Costa Tich inaitwa Superstar. Ni bonge la ngoma by the way, nafikiri utaliona hapo. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kusema da na kuweka emoji za machozi, yani haamini ambacho kimetokea, kwa sababu chanzo cha kifo kadondoka jukwaa, na tunafahamu msanii kama Diamond vile ambavyo hufanya show, yani vile ambavyo wanafanya show, alafu eti leo Costa Tich amefariki dunia, yani anawaza ilikuwaje, japokuwa tunafahamu Costa Tich ana energy kweli kweli. Kuna hii Nandy amesema rest in peace bro, gone too soon, yani imeenda mapema sana. Costa Tich amefariki akiwa na miaka 27 pekee, kwa hiyo uta imagine hapo. Lakini kuna Isa Azam amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kubwa wa Instagram amesema rest in peace. Lakini nilikuwa napitia baadhi ya comment, kuna watu wanasema kuna mastaa sasa hivi ndio wanampost Costa Tich kuonekana kwamba wanamfahamu kweli kweli. Hii ni baada ya kuweza kupostiwa na baadhi ya mastaa by the way, na hatu hawakuwahi kujua kwamba wako karibu. Lakini pia kuna post tumeiona ya Wema Sepetu ambaye amemposti Costa Tich na kusema this is sad, rest in peace Costa Tich, gone too soon, yani umekwenda mapema. Kuna watu wameenda comment pale kama Fred Vunjabei amesema too sad da. Hamisi BFF akaweka emoji za machozi, Abigail Chams akatia emoji za machozi, huyo akasema da, watu wameweza kuweka emoji za machozi wengi sana. Dulla Makabila ameposti picha Costa Tich na akasema rest in peace na kutia mishumaa hivi. Lakini Ommy Dimpoz anasema seems unreal, yani inaonekana kama sio uhalisia hivi. Costa Tich kabla ya kufanikiwa kwenye uimbaji alikuwa very talented dancer. Nitamkumbuka na kumshukuru kwa mchango wake chanya kwenye video yangu ya Wanjera. Rest with angels brother, Bongo Flava itakukumbuka kwa mchango wako, wakati emoji za machozi. Ni posti ambazo kiukweli zitakuwa zikiwagusa watu tofauti tofauti kwa namna ambayo kila mtu anafahamu ameguswa vipi. Kuna comment nimeziona za kina Koshamte na Nyange kupitia Instagram za baadhi ya mastaa, lakini mpaka sasa hivi bado tunasubiri kuona taarifa na kuona taarifa kutoka kwa madaktari, kwa familia, bado tunazisubiri sana kuona ilikuwaje tena, kwa sababu tunamfahamu Costa Tich ni mtu ambaye amefanya show akiwa na energy sana. Imekuwaje kupitia show hii ambayo ameifanya ya mwisho mwisho ikaleta changamoto kubwa kama hii. Lakini pia nimeenda kukutana na comment nyingi sana kwenye posti ya Costa Tich ambaye aliweza kumposti rafiki yake by the way AKA. Tunafahamu AKA alifariki, yes, alipigwa risasi South Africa huko huko. Kwa hiyo kupigwa risasi kwa AKA na kufariki, basi Costa Tich alichukua picha akiwa Costa Tich na AKA kwenye picha moja na akapost na akasema still doesn't feel real, love you forever big brother. Yani kwamba bado kama siamini ni kweli, lakini nakupenda na nakupenda siku zote big bro. Baada ya kuandika hayo na kujiposti hiyo posti, kuna Watanzania wengi wameenda kucomment pale wakasema da, kwa ina maana ninyi wote wawili sasa hivi hatuko na ninyi dunia. Nakumbuka wote ni wasanii kutoka South Africa na wote wanafanya vizuri. Mimi niseme hivi, nilikuja kusanua mimi na Sepa Damia, sisi wepesi tunakupa kwa wakati. I'm the one and